Kakangu, hamna kitu kibaya kama mwanaume ambaye alozoea tabia za kiumalaya ajue kwamba mke wake anamchiti, anaumia sana.
Kuliko yeye anavyo.
Umenielewa? Kuliko yeye alivyochiti na wanawake au 400. Yule angefanya kama haelewi, inauma. Sijui umenielewa? Kutokana inawezekana wanawake wengine aliotembea nao yule dada haingii, sio grade yake. Kuna watoto mle fundi. Kwa ile video ambayo ukiona unasema huyu mume wangu huyu ana hatari, inaumiza. Sijui umenielewa sana kama DSTV. Alafu wewe na vile vile mtoto wa kike unajizalilisha. Ya kazi gani? Alafu siku zote tujue kabisa kwamba mwanaume huwezi, yani mwanamke huwezi kushindana na mwanaume. Sijui umenielewa? Yani kwa kifupi yeye ndo anajaribia tu CV zake. Umeona, kutokana kwa mtoto wa kike kuzalilika rahisi sana kuliko mwanaume, na ndio maana kwenye maisha hata mwanamke anapomfumania mwanaume wanaongea naisha, lakini sio mwanaume kufumania mwanamke, na maana ndoa imekufa. Kwa siku zote huwezi ukashindana na wa viumbe wenye mijusi.
Yes. Tunaposema Max Media tunamaanisha habari ya mjini. E bwana, tazama Max Media kwa habari za mjini. Alafu usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Max Media ni habari ya mjini. Yela.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Max Media? Kama kawaida, siku ya leo tupo na Mama Vintishi, au sio bwana, ishu moja tu kuhusiana na Baltazar ambaye alitembea na wanawake 400 na video zake kusambazwa. Sasa kuna ishu ambayo imetokea tena kuhusiana na mke wake, naye inayosemekana kwamba kuna video imevuja. Sasa tupo na Mama Vintishi hapa, tuzungumze inakuwaje kwaje, mambo vipi?
Poa mzima.
Kwa poa, mbona unaguna?
Yaani hiyo saa unaambia ukimwaga mboga mimi namwaga ugali.
Ukimwaga mboga
Mimi namwaga ugali.
na mke wake naye ameonyesha ile video. Mwanaume alionyesha video, video zilivuja. Sasa tupo na mwanamke wake
Mwanamke chizi tu. Sijui umenielewa, ujue kuna kitu fulani kakangu kwenye maisha. Unaambiwa sasa unaenda mtoni. Ukienda mtoni wewe umevua nguo unaoga mtoni. Nguo zipo pembeni. Chizi amekuja, amechukua zile nguo. Kwa hiyo wewe unapotoka unapomkimbiza wote mtaonekana machizi. Sijui umenielewa. Siku zote muungwana anatulia, ataomba msaada, mtu atakuja, bwana chizi kachukua nguo zangu kakimbia nazo, kwao ni stili. Ndio maisha yanavyoenda. Sasa yule mume wake kaamua kuonyesha utupu wake. Sijui umenielewa? Yaani yule sasa burudani kwa wote kama DSTV. Alafu wewe na vile vile mtoto wa kike unajizalilisha. Ya kazi gani? Alafu siku zote tujue kabisa kwamba mwanaume huwezi, yani mwanamke huwezi kushindana na mwanaume. Sijui umenielewa? Yaani kwa kifupi yeye ndo anajaribia tu CV zake. Umeona, kutokana kwa mtoto wa kike kuzalilika rahisi sana kuliko mwanaume, na ndio maana kwenye maisha hata mwanamke anapomfumania mwanaume wanaongea naisha, lakini sio mwanaume kufumania mwanamke, na maana ndoa imekufa. Kwa siku zote huwezi ukashindana na wa viumbe wenye mijusi. Sijui umenielewa? Yeye angekuwa mtu mwenye hekima yake, umeona, basi angeendelea tu na mchepuko wake huko, atinduane mpaka achanganyikiwe. Sijui umenielewa? Ya kazi gani? Ndio inauma, lakini sio kusema kulipiza kwako kiivo. Sijui umenielewa? Kwa mimi ninaelewa, mimi nitamwika kakangu, hamna kitu kibaya kama mwanaume ambaye alozoea tabia za kiumalaya ajue kwamba mke wake anamchiti, anaumia sana.
kuliko yeye anavyo.
Umenielewa? Kuliko yeye alivyochiti na wanawake au 400. Yule angefanya kama haelewi, inauma. Sijui umenielewa? Kutokana inawezekana wanawake wengine aliotembea nao yule dada haingii, sio grade yake. Kuna watoto mle fundi. Kwa ile video ambayo ukiona unasema huyu mume wangu huyu ana hatari, inaumiza. Sijui umenielewa? Sawa, kama mwanamke lazima imuume. Lakini mimi siwezi na mimi kuachilia video yangu. Yaani kama kitu ni kujizalilisha tu, nishazaa watoto zangu 6 huko, nishakonkoloka zangu nini? Na hata kama sijakonkoloka, wale aliocheza nao movie wengine wana matatu huku mapajani, wengine siji matakoni. Ina maana pengine madada poa. Sasa wewe unavyojizalilisha wewe dada poa. Pengine wale watu wa biashara, eh?
Okay, sawa. Watu walimsifia sana mke wa Baltazar kwamba ni mwanamke mzuri, ana watoto wazuri, au sio bwana? Wakamsema sana Baltazar amekosa nini kwa mke wake, na yote hiyo ni baada tu ya zile video 400. Lakini pia inasemekana kwamba Baltazar aliyotembea nao ni wale watu ambao Ni wanawake ambao wengine ni wake wa mabosi zao wenye vyeo vikubwa kuliko yeye Baltazar, licha kwamba na yeye mwenyewe alikuwa na cheo, lakini pia ametembea na watu tofauti tofauti, kwamba pesa haikuwa tatizo. Kwa maana hiyo kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa nyuma yake. Tumezungumza na wewe ukasema kwamba huenda yule jamaa alikuwa anatumia nguvu za giza, huenda kuna kitu labda kuna maagano au sio bwana. Sasa kwa mke wake watu wanajiuliza, kwa mke wake imekuwaje? Hiyo ndoa ni ndoa ya namna gani?
Yaani ambacho hujajua wale inawezekana ndoa yao simple. Inawezekana yani si tunasema kwamba Waafrika eh? Ehe. Lakini yani ambacho hujajua kuna maisha fulani wengine wana ndoa hawafuatiliani.
Wafuatiliane.
Ehe, yani zile ndoa ambazo tayari zisha expire date. Ehe. Kwa hiyo ina maana pengine kila mtu na utawala wake. Kutokana kwa mwanamke ambaye kabisa ndoa yake anaipenda. Mimi ambaye kama nimekaa na mwanaume miaka pilikichi, leo mume wangu anachiti hata na mwanamke mmoja, mimi nitagundua. Kutokana unajua kabisa yeye sio mazoea. Lakini mpaka inafikia wanawake 400 na mpaka video zilivyovuja ndio anakuja kugundua. Ina maana hawa ndoa yao ndoa simple ile ambayo ina heni heni muda wote.
Kwamba lolote wewe fanya tu, tumeoana, lakini kila mtu awe na
Ehe, umeona kutokana kwa mwanamke ambaye yani sijui nisemeje, nidadavue vipi. Kutokana mimi imeniumiza kama mwanamke mwenzangu, imeniumiza sana. Unaachia video yako, video yenyewe haina hata swaga, haina mfuto, yani kujizalilisha tu. Umeona block huwa nyingi kutokana mikito ya kibabe. Baba anaweza, lakini ndugu yangu wewe video yako moja haichangamshi. Yani bado kabisa je trend mjini, labda tushushie zingine. Alafu mimi ninachojua kama wewe mtoto hakika umeumia unaamua kulipiza kisasi. Kafanya 400 wewe fanya 500, tuletee mtandaoni tuburudike.
Tuone nani mjanja,
Tuone nani kweli kaua, nani unaikutana nao fundi fundi tofauti. Ametuonyeshia kila mtu tofauti, mwingine kwenye maji, mwingine bafuni. Yaani vurugu mechi.
mwingine nje. Yule jamaa ni mtu wa namna gani? Kwa maana yeye alikuwa haogopi watu. Ile sehemu ilikuwa kuna watu kabisa, watu hata kutembea tembea.
Yaani ambacho hujajua hata Tanzania yetu hii hapa kuna sehemu nyingine ya maficho unafika kabisa una relax na mtu, unakaa uchi wa nyama, umeona bila shida. Pengine sehemu zingine zipo kweli. Umeona, kutokana tukiangalia ile ya mtoni ipo, hata vijijini ipo. Mtoni mtu apiti mida saa 12 mna enjoy, mnakula bata zenu hivyo yani. Pale tumeona maji tu chwa, oya. So poa, oya tunapenda sana. Yaani sasa hivi hivi vitu ndio vya kuviongelea. Kutokana vinatuchangamsha, tunapata burudani. Vile vile kwa watoto wa kike tutaibia idea kidogo kwa wenzetu. Tutaifinyia kwa ndani kidogo kidogo. Yaani kuna uzoefu mwingi pale wa kujifunza kwa sisi watoto wa kike. Kwa hiyo tunashukuru kweli kwa huyu baba kutufanyia, tumeipokea kazi yake vya kutosha.
Tumeipokea. Naomba mambo haya bana.
Tumeipokea kazi yake vizuri tu, na mimi kuna baadhi ya vitu nishaibia hapo hata viwili. Kwa hiyo muda wote shemeji yenu naweza nikamfanyia majaribio.
Una mambo gani ndugu yangu? Sawa sawa. Sasa watu wanasema kwamba huenda labda hiyo ndoa yao hiyo kwamba inaweza kuvunjika, kwamba hata mke wake naye ameachia. Hiyo wanaweza wakaachana kweli?
Hamna kuachana hapo. Mnaachanaje sasa? Kwanza wewe kaka ukimwacha mkeo mimi nitakuja nikuchambe mpaka upate kisukari. Na hivi kwanza huyu Kiswahili anajua? Anajua. Sio nchambe alafu najifurahisha.
Ajui bwana.
Ila media sinamfikia popote alipo.
Ametrend dunia nzima, ametrend.
Imetrend. Hata hizi tunazoshoot sisi zinamfikia.
Ametrend.
Atatafsiriwa kudadadeki, oya utatafsiriwa tu. Yaani hamna kuachana, hamna ku give up.
Hauna kuachana na mke wake.
No, yani hamna ku give up. Nini ku give up? Ku give up. Jamani mmoja hapo ajitokeze bwana anifundishe Kiingereza bwana, napata shida. Kitu gani?
Sasa utaenda kusoma kweli?
Nitaenda kusoma Umeona? Sasa kwanza wewe ndugu yangu uje mwache mke wako ili iweje? Yeye kivideo chenyewe kimoja tu hata kiamshi. Yani akiamshi.
Sasa kwa nini afanye hivyo mke wake?
Wewe bwana kaka inauma ya sikwambie. Wewe ungetafuta cha kulipiza bwana.
Video 400. Sasa wewe mama Vintishi, issue ni moja tu, tutaka tupate jibu kidogo. Ina maana sasa mke wake naye alikuwa anajua kabisa mume wake ni mtu wa namna gani, mume wake labda na kwa sababu kuna video zingine inaonekana zimefanyika nyumbani kwake. Unataka kusema mke wake alikuwa hajui kweli?
Zingine wewe ambacho hujajua ndugu yangu nikwambie, kwani wangapi utakuta wanatembea na wafanyakazi? Wafanyakazi wa ndani.
Jamaa ametembea naye kabisa, ni mdada wa kazi.
Umo ndani. Ndio maana nasemaje, huyu dada pengine yupo kazini, siwezi kulaumu kusema kwamba yeye mpaka nyumbani kwake alikuwa yupo makini, no. Inawezekana mtu yupo kazini, mtu pengine unaenda kazini asubuhi unatoka usiku. Baba muda wa mchana anafanya mambo yake kwa raha zake. Kwa hiyo kawaida. Bros unaona bafuti weka tuweke bafuni, kwenye maji weke tuweke, yani popote anakiamsha tu.
Huyu jamaa kiboko.
Yani bro huyu alikuwa na pepo popela, yani pepo lake lilikuwa linaamsha hatari, lina misuli ya kazi. Kutokana ile kazi popote unapofika hapo hapo kazi inaanza. Yani huyu tungesubiria kidogo tu tungeona mpaka za barabarani. Yani wamewaisha tu kwenye gari nini barabarani kabisa live.
Kwenye gari.
Maana huyu alikuwa tayari kashapagawa.
Kwamba nafika mahali pepo lake likishaona tu mwanamke limeshachanganyikiwa.
Ila jamani nyinyi mtaani huku kuna burudani. Yaani hizi video zilivyokuja za Baltazar sijui. Oya mtaani huku kila mtu anaongea lake. Ya jamaa mashallah angekuja Tanzania kidogo atutindulie dada zetu. Wa baba huko wanako angekuja Tanzania.
Mmoja wa watu ambao waume zao wa wale wanawake inasemekana wameachika baada ya kuona kwamba wamezalisha familia. Wanaume wamesema bora Baltazar ametuoneshea tabia za wake zetu.
Oya ambacho hujajua kakangu hata wewe. Imagine ndo unakuta mke wako tayari ile movie unamwona live unafili. Tuache tu kusema kwamba familia kuingilia kati utaona aibu wewe mwenyewe uwezi. Sijui umenielewa, wewe mwenyewe utaumia, utasema ah, kumbe kasheshe ndo hii mke wangu. Pengine vitu vingine anavyofanyiwa mwezio hujawahi kufanyiwa. Unashangaa kaka, kumbe mke wangu anaweza kujikunja vizuri, anaweza kuinama, anaweza kuwajibika. Umeona mimi mbona alikuwa anionyeshi hivi. Umeona, ndio maana nakwambiaje, yani wewe acha kama ilivyo, maisha haya ndio yaache. Kwa hiyo kwa mwanaume lazima aone aibu na kuacha wake zao ni sawa kabisa. Umeona kwa ile kazi. Kwa ile kazi hapana, labda msione jamani. Na ambao hamjaona hebu tafuteni tu hizo video mzione. Na washauri.
Washaona watu washaona mtandaoni nini nini, ametrend sana dunia nzima.
Kwenye magrupu mwingine kabisa anakwambia mimi sijaona jamani, please nitumieni, mimi sijaona. Yaani mtu analilia kabisa, mtu analilia, mtu aione.
Basi haina haja kuona. Jamaa ametrend vipi?
Yaani oe mpaka challenge watu wanafanya.
Sawa, tuzungumzie hili mama kwa mara ya mwisho mama Vintishi. Unahisi yule jamaa kweli kama ni kutumia nguvu za giza, alikuwa na masharti magumu kiasi hicho?
Mimi kwanza, mimi hata mganga akinipa leo sharti la kutinduana na wanaume karibuni 500, maana na sharti jepesi kinauma. Kuliko mganga anakwambia sharti usitembee na mwanaume wala usitembee na mwanamke, sharti gumu bro. Yaani mtu unamiliki pesa alafu usile tena una chakula kingine. Yaani bora mtu akunyime ubwabwa nyama kuliko ile burudani kwa wote. Kwa hiyo yani sharti alompa mimi mganga wake nimesema fundi, mganga hapo vizuri kabisa. Umeona yeye mwacha enjoy. Yaani pesa ina utafutaji wake, sharti sio gumu. Kwani ukipewa lile sharti uliwezi?
Sidhani kama nitaweza.
Nyesi wa mjini chips yai, nyie shida chips yai kimoja kule.
Sidhani kama nitaweza. Sidhani kama nitaweza. Masharti mengine bwana.
Ndio maana nasemaje yule kaka akija Bongo huko atatunyoshea na ume zetu. Mnaishi kwa mazoea, ukifika huko na mikamela, ukifika kwa mkeo umechoka hoi. Kimoja umalizika yeye, mwenzio hajalizika nini hapo?
Okay.
Lakini yule kaka pambe tu yani pambe yani ana yasiwepo kwa nini?
Hivi masharti ya namna hiyo yapo kweli?
Twende nikupeleke.
Tena
Twende nikupeleke.
masharti ya namna hiyo
Tena mimi nasema babu huyu hapa mpe masharti tu atembee na wanawake pengine nani wanawake 50 au 60.
50 au 60.
Kwa siku tatu.
Kwa siku tatu? Wengi wewe.
Utakuwa ushakufa.
Wengi. Siku tatu nakufa wewe.
Hamna.
50?
30 siku tatu.
Wengi hata.
Yaani 10 kwa siku 10.
Labda watatu.
Hamna, unapiga. Kwa 10 unapiga.
Oh, kuna nguvu nyingine inaongezeka
Kwanza ambacho hujajua yule sisi tunasema ana uwezo, ana misuli. Hapana jamani, ambacho hamjui. Wewe unavyoambiwa unasema mimi nitaweza kweli. Kumbe muda huo unavyofanya vile na maana sio wewe. Mimi kama nilivyoongea awali, na maana kuna nguvu ambayo inatumika. Wewe unajiona mwili wako baadaye kawaida kabisa. Hamna binadamu, na ndio maana utakuta hata wakaka wengine huku mtaani utakuta mtu utasikia yenye yule kaka anaingiza wanawake. Yaani asubuhi kapita na wawili, mwingine kapita na ngapi hivi na hivi. Jamani, hivi nyinyi huyu kaka achoki? Wapo mtaani jamani, siwafichi. Mtu kijana kwa siku anaingiza wanawake 6.
siku.
Kwa siku wanawake 6 wapo. Sasa piga wanawake 6 ndani ya mwaka. Kwa hiyo ina maana mtu kama yule pale tayari aiza Ajaenda kwa mganga ambiwe masharti yake yao, lakini muda huo pengine mtu tayari ana matatizo, pepo limemuingia. Tunasema majini mahaba. Linapoingia wewe unatamani wanawake kila muda hapa. Kila muda mama mikumbatio, kila muda mikumbatio. Kwa hiyo ina maana nini ipo kaka? Yani ipo, niamini usiamini. Ndio ule utasikia na jini mahaba. Mtoto mwingine wa kike akwambia mimi sipendi wanaume, sipendi kabisa. Au mwingine anakwambia nikiwa na mwanaume sidumu naye, lazima tugombane bila kosa lolote. Umeona? Hayo ni majini mahaba. Mwingine mwanaume anakwambia bila mimi kulala na mwanamke sijisikii raha. Na nikiwa na mwanamke leo kesho naachana naye na kuwa na mwingine. Ina maana yale tayari ni matatizo. Hayupo kwenye ulimwengu wa kibinadamu kama kawaida. Ina maana yule tayari kashaingia maagano, haiza pengine kashaliva mapepo huko. Umeona, ndo linamtumikisha vile.
Kuna majini mahaba mengine anapenda wanaume, mengine anapenda wanawake, mengine hapendi.
Mengine hapendi, mwingine utakuta hivi akitembea na mwanaume, yani mimi sipendi, nimeenda tu mara nifanyaje. Mwingine wanaume anawachukia kabisa. Lakini kuna msichana mwingine akitongozwa tu twende. Akitongozwa tu twende, wapo. Na siku nitakuja kumsema hapo, yeye hajui kukataa. Hata atongozwe na mtu meno ana, twende. Ina maana yule tayari nini ana pepo. Na mwingine anakwambia kabisa, yani jana sijatembea na mwanaume, yani sijui nikoje. Ina maana tayari ana matatizo. Mtu anasikitika siku moja tu hajatembea na mwanaume, anajiona kama hayupo sawa. Sijui umenielewa kaka? Akati kiasi kwamba ndugu yangu leo unatembea na mtu, kesho unatembea na mtu. Wiki yako moja unapata malaria na unalazwa, unaikuwa mapumziko. Dilipo lazima zihusike.
Anakufaga kabisa.
Dilipo zinahusika za maji kutokana unatumia nguvu.
Kuna mmoja alioaga wanawake wawili, akawa anapeana zamu wiki tu akafa.
Lazima ufe blow. Kutokana mwingine anakuambia wewe unachompa mwenzangu sio kweli, mimi mpaka ni stop mwenyewe. Sijui umenielewa. Unamkutana na mtu tayari kashakunywa smati zake. Anapenda kukata vile vidude vikali. Alafu unakutana na mziki sasa, nishakula zile sungula zangu, no kushuka chini no kupanda juu. Kuna deki nimlizisha mke wangu ndo unapokufa. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo, ndio maana nasema wengi, asilimia kubwa wa watu wanatumia nguvu ambayo sio, na maana ni wana mapepo.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji, nadhani kuna kitu chochote ambacho mmeshakipata kutoka kwa mama yetu kuhusiana na yule jamaa ambaye ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii.
Bwana mama vipi bwana, niite mimi mtoto wa 2000. Mbona unaanzisha kwa watazamaji huko au hutaki uombwe namba? Eti wewe dondosha comment mimi mama. Mimi dada bwana, usinzeshe bwana wewe. Ya kitu gani?
Kwa hiyo hutaki kuitwa mama?
Kama kwenye umama, yani ambacho hujajua mtangazaji, mimi nipo kwenye grade, nipo size. Sipo kwenye usichana. Sipo kwenye udada, sipo kwenye umama, nipo kati kati. Yaani kwenye udada nabonyea kidogo, kwenye umama nabonyea kidogo, nipo size ya kati jamani, maisha tu.
Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Sijui umenielewa. Asiniambie habari kusema kwamba eti mama fulani, sijui umenielewa, hiyo sio tatizo. Sijui umenielewa.
Kwani kuite dada?
Kutokana hata watoto wa 2000 tupu wana watoto, mtu utakuta mtoto wa 2000 ana watoto 4 3. Kwa hiyo usishangae kuzaa hata panya anazaa.
Kwani kuite dada?
Sijui umenielewa. Niite kalembo kidogo cha mwaka huu.
Mtoto wa 2000.
Utajua wewe tena 2000 kidogo nishapita jamani.
Kwa hiyo mbona napenda sana kurudi nyuma?
Mimi usinzeeshe kutokana na ambacho hujajua, mimi hata kwenye geji ya 40 bado sijakanyaga. Kwa hiyo huwezi kunzeesha hivyo. Pengine kuna namba yangu hapo kidogo imenielewa, inasoma soma na mimi. Sasa mwambie mama ataona hii jamani, kumbe mavintishi na ndoto naye. Pengine kuna mwenzangu hapo kidogo tuna mechi umri.
Mna mechi.
Sasa ukimta nani utamtisha.
Basi nitakuwa nakuita dada.
Sema jamani dada yetu huyu. Mimi dada Harmonize. Sasa unafeli wapi?
Dada yetu. Aise, watu wa mjini wanasemaga hampendagi kuitwa mama.
Sasa si unaona yule Asma Platinum, mimi na yule mkubwa nani? Sie mkubwa au kwa kuwa similiki duka. Nipo mtaani huku jua linatuunguza, uchawi unatushindilia, tunazeeka bado watoto wadogo jamani. Mimi nawaambia kabisa siku nifike zangu sehemu mama, nafanywa masaji, napiga pamba kali, huyu mtangazaji huyu atanitongoza, nimewaambia.
Tena.
Basi tu ndo hivyo, yani maisha ndo hivyo, sina.
Nitakuwa nimekupotea.
Utanisahau. Jamani, nilienda shughuli moja, nilifanywa makeup kwa mara ya kwanza. Nilibandikwa yale makopi unaambao machozi yanamwagika kikili kikili. Nilipendeza hatari ya Maulana. Narudi nyumbani mtoto wangu mdogo analia kansahau.
Kwa sababu mama.
Kanisahau, naomba kwenye shughuli watoto wananiangalia mimi. Namuuliza ndugu yangu, kwani ndugu yangu usoni nimemwagiwa poda nyingi? Hapana, umependeza. Kila mtu ikawa historia. Jamani, mavintishi hatari.